Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umetimia muda mzuri wa wewe kufuatilia uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao kama kawaida unakuwa ukijumuisha kurasa mbalimbali, ikiwemo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, ripoti za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Iteizake Mulucha Ashibe. Kwa utulivu ninakualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kwenye habari zetu za leo kunakuwa na ukurasa wa habari muhimu ambao ninampisha Chumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu.
Izake Mulucha Ashibe, na shukuru sana kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu. Wacha tufunue pazia na huko Fizi. Administrator wa tarafa la Fizi ametaja kushukuru kwa mashirika ya kiutu ambayo yamekuja kusaidia raia wanaopitia changamoto kali kisha kukimbia machafuko ya kivita kwenye maeneo ya nyanja za juu, huku akiomba pia kwa serikali kuu ya Kinshasa kukarabati barabara ya taifa namba 5. Mwenga huko ni kwamba vitu vingi vya nyumba vimeripotiwa kuteketea baada ya nyumba kadhaa kuungua kwa moto ambao bado kujulikana chanzo chake siku ya ine ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Ilinda tarafani Mwenga. Mashirika ya kiraia eneo hilo yametoa mkono wa pole kwa wahanga wa janga hilo la moto. Tutamatishe habari muhimu na habari za huko Kindu kusemako kuwa askari polisi wawili wametiwa mbaroni mjini Kindu kwa kuendesha vitendo haramu. Mmoja ameshutumiwa kwa kumbaka mfungwa wa kike gerezani, huku mwingine akishutumiwa kuiba mbuzi ya wakaaji. Vitendo vyote hivyo vimeendeshwa katika kijiji cha Ilila tarafani Kailo. Ripoti ya mwenzetu wa huko Kindu Godefroid Musunga Shabani itangazia zaidi kwa ripoti hii. Izake Mulucha Ashibe naweka nukta kwa habari muhimu.
Naam msikilizaji, na sasa tujikite katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapo tarafani Fizi. Administrator wa tarafa la Fizi ametaja kushukuru kwa mashirika ya kiutu ambayo yamekuja kusaidia raia ambao wamehama makao yao kwa kuhofia usalama, huku akiomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kukarabati barabara ya taifa namba 5. Kalonji Badibanga Sami, administrator wa tarafa la Fizi, ameonyesha kuwa raia wengi wa nyanja za juu waliokimbia makao yao wanapitia maisha magumu.
Hali ya usalama ndani ya tarafani Fizi ni tafadhali kidogo. Mji kubwa wa Bukavu tankia ilikamatiwa tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka tunao kupitia wa M23, usalama ikazorota tena sana ndani ya tarafani Fizi. Kati ya tarafani Fizi kubilima birefu kipande ya Minembwe, pambano makali ziko kila siku kati ya jeshi letu la FARDC yenye kusaidiwa na wazalendo wetu kupikanisha Red Tabara tukaneo. Hii mapambano ilituma wa ndugu zetu wengi kupoteza maisha, wa ndugu zetu wengi kukimbia makwabo, kuacha mashamba, kuacha manyumba, kukimbia kwa kuponesha maisha zao. Kati yao tuna watoto, tuna wamama wengine waja mzito wenye kulala nje na wengi wako mu mafamilia zenye zilibapokea. Hao wote ni wamiaji wa ndani wenye kukimbia mapambano makali kubilima birefu ya tarafani Fizi, kambo ya Minembwe na ngambo ya kijiji ya Urukezi. Tunasema asante sana kwa mashirika zimoja zimoja zinaanza fika ndani tarafani Fizi kuleta msaada ya kusaidia hawa ndugu zetu wenye walikimbia, wenye walipoteza chochote. Tunasema asante sana kwa hizi mashirika zenye zinaanza kufika nyumbani kwetu. Tunasema tena asante sana kwa jeshi letu la FARDC na wazalendo.
Wetu kwa kuona kabisa wako sambamba beka kwa beka kushirikiana na kutumika pamoja ya kufukuza adui wa M23 mwenye iko ndani ya kikundi ya Red Tabara na Twirwaneho wenye wanapenda kuya kuvamia nchi yetu na kuleta vuruko ndani ya tarafani Fizi.
Mwishowe, administrator wa tarafa la Fizi Kalonji Badibanga Sami amekumbusha serikali ya jimbo na ile ya Kinshasa kufikiria kukarabati barabara ya taifa namba 5, kwani vinyume vimekuwa vingi kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Tena asante kwa wanamemba wa kamati ya usalama ya tarafani Fizi wenye kutumika usiku na mchana pamoja na mkubwa wa tarafa la Fizi kwa kuleta amani na kushirikiana kwa kufukuza wadui. Tatizo ingine ndani ya tarafani Fizi ni barabara zote kabisa hazitumika tena, barabara zote zinaharibika sana tena sana. Tunaomba kwa government yetu ya Kinshasa kupitia Prime Minister wetu Mama Judith Suminwa, tunaomba kwa gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi, tunaomba zaidi kwa mheshimiwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kukumbuka tarafani letu Fizi kwa kutengeneza na sisi barabara namba 5 yenye kutoka Kisangani kupita Bukavu na kupitia hapa kwetu ndani ya tarafani Fizi. Hizi barabara namba 5 kwetu sisi ni barabara ya muhimu kwa sababu ni barabara yenye inatuletea magari za kutoka huku na huku za kupeleka biashara kupitia huku kwetu tarafani Fizi, na sisi tunapata biashara ya kutoka huku na huku, lakini barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi ilishabakia mfereji, haiko tena barabara. Tunaomba kwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kukumbuka tarafani letu la Fizi kwa kutengenezea hii barabara namba 5, kwa sababu hii barabara kwetu sisi ni barabara ya muhimu sana na barabara ya faida kwetu. Leo kupitia hii barabara mu hali yenye iko vitu vya kusaidia wananchi vinapanda bei, sabuni inapanda bei, chumvi inapanda bei, sukari inapanda bei. Tunalalamika sana kwa rais wa nchi kwa kukumbuka tarafani Fizi kutengenezea barabara namba 5. Hii barabara ikishatengenezewa kwetu sisi itakuwa faida kubwa sana, kwa sababu bila barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi, tarafani Fizi ni kukufa. Tarafani Fizi hakuna maendeleo. Tarafani Fizi itabaki kubakia nyuma kwa sababu barabara namba 5 bado haijatengenezewa.
Katika muji jirani wa Uvira, kuja kutizama suala la amani katika tarafa la Uvira na tarafa la Fizi ndiyo lengo mojawapo la ujio wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuwasili katika muji wa Uvira. Hayo ameyasema na kuhakikisha Jacques Alimasi ambaye aliwakilisha shirika la raia la Fizi. Katika mahojiano na Radio Kivu kwenye laini ya simu, mwakilishi huyo wa shirika la raia tarafani Fizi ambaye yuko mjini Uvira ameonesha lengo la ujio huo, huku akionesha hali iliyopo kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira na lile la Fizi. Jacques Alimasi ameongea nasi.
Ujumbe huu ulikuwa na lengo la kuja kutizama swala la amani katika tarafa la Uvira, jiji la Uvira, hivyo hivyo hata katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka. Utakwenda kujua kwamba mkoa wa Kivu ya Kusini ni mkoa kwa sasa ambao una matatizo mengi ya ukosefu wa usalama, na hiyo imeletwa kupitia vita ambavyo vimeletwa na wale wanamgambo wa M23 AFC ambao wanaendelea kupata msaada kutoka nchi ya Rwanda na wanaendelea kushikilia mji mkuu wa tarafa la Kivu la Kusini. Na hii kushikilia mji mkuu ina vinyume vyake, na hivyo vinyume vinaendelea kuonekana hata katika tarafa la Uvira na jiji la Uvira, hata katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka, bila kusahau kwamba katika nyanja za juu za tarafa la Uvira na Fizi mapambano makali yanaendelea kuripotiwa kati ya wanamgambo wa Twirwaneho ambao wanatumika pamoja na M23 AFC Red Tabara na wanasaidiwa na Rwanda, kati ya hao wanamgambo na waskari wa Kongo hata na wale wazalendo. Na vinyume vingi vinaendelea kuonekana na vinaendelea kuripotiwa kwa ajili ya vita ambavyo vinaendelea kuonekana mara kwa mara katika tarafa hizo mbili. Na ndio kwa maana ujumbe huu ulikuja kukagua hali ya usalama ambao unaendelea kuripotiwa, pia kuchunguza hali ya ukingo wa kibinadamu ambayo inaendelea kuzorota katika tarafa hizo mbili.
Upande mwingine, Jacques Alimasi ameonyesha pendekezo lililotolewa na shirika la raia ambalo ni walengo wa utafiti huo, huku wakitembelea baadhi ya sehemu mbalimbali katika mji wa Uvira kama alivyorejea mara tena.
Na ni kwa wajibu sasa ya wale walengwa ambazo ni shirika za kiraia na vitengo fulani fulani vya serikali kupendekezo yao nini ifanyike ili hali ya usalama irejee kama ilivyokuwa zamani. Hivyo hivyo nini kifanyike ili hali ya ukosefu wala hali ya ukiukaji ya haki ya kibinadamu iheshimike katika tarafa la Fizi, na ni kwa manufaa ya raia pia na kwa manufaa ya vitengo fulani fulani vya serikali. Hiyo ni umojawapo ya malengo ambayo ilituma ujumbe huo ambao ulikuwa kuja na watu wa MONUSCO ambao wanahusika, kitengo ambacho kinahusika na mambo ya justice na mambo ya securite, na kitengo kingine ambacho kilikuwa kinahusika na mambo ya haki ya kibinadamu, na kitengo kingine ambacho kilikuwa kinahusika na kitengo cha CNID. Ni watu ambao wamekuja katika ujumbe huo wa MONUSCO. Walengwa walikuwa kwanza ni mashirika ya kiraia, raia kwa ujumla ambayo inawakilishwa na mashirika za kiraia za tarafa ya Fizi na Uvira. Pia vitengo fulani fulani vya serikali ambavyo vimetembelewa katika tarafa la Uvira na vile Uvira, donc notamment walitembelea prison centrale, walionana na wa magistrat ku tribunal de grande instance, walionana pia na wa avocat ambao wanapatikana Uvira, na hata hivyo hivyo walitembelea maservisi fulani fulani za.
Na sasa tujitupe viwanjani na habari za michezo. Namuona Omari Makelele Ozile. Leo ni namba ngapi Omari? Karibu.
Na barabara kabisa mwenzangu Izake Mulucha Ashibe. Leo katika habari za michezo ni kujuze kuwa mgongoni namba 14 yake mchezaji kwa klabu ya Arsenal the Gunners Victor Gyökeres inapepea barabara mgongoni. Tuanzie na habari za michuano ya kombe la mataifa barani Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani ambayo yaendelea kutimua vumbi katika nchi tatu za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda, Kenya na Tanzania, ambako mchana wa siku ya nne ya wiki tunayo timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard waliweza kuwatambia vibaya sana vijana wa Zambia mabao 2 bila majibu, licha ya kutoka sare ya kutofungana kunako dakika za 45 za mwanzo ya mchezo, haikuweza kuzuia vijana wa DRC kuweza kumiliki mpira na kuweza kutikisa nyavu za Zambia. Mabao hayo ya DRC yalipachikwa kunako dakika ya 51 ya mchezo kipindi cha pili kupitia mchezaji Matobo Mubalu, huku bao la mwisho lilipachikwa kunako dakika ya 71 mchezo kupitia mchezaji Mwaku. Kwa hiyo DRC sasa wameshinda mechi yao ya kwanza tangu timu hiyo iingie mikononi mwa kocha Otis Ngoma. Lakini michuano hiyo itakuwa ni ya kuendelea siku ya tano ya wiki tunayo, ambako mechi mbili zitapigwa majira saa 10 kamili. Vijana wa Algeria watakipiga dhidi ya Afrika ya Kusini, huku vijana wa Guinea watakuwa vikali dhidi ya mojawapo ya waandaaji wa michuano hiyo ambao ni Uganda. Na vile vile ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club, raia wa Tanzania Mohamed Hussein amejiunga rasmi na mabingwa wa muda wote wa hapo nchini Tanzania ambao ni Yanga Africans. Beki huyo mwenye uwezo mkubwa sana ametambulishwa rasmi na klabu hiyo mpya siku ya tatu ya wiki tunayo. Na huko katika bara la Ulaya sasa ni kwamba mshambuliaji mpya wa klabu ya FC Barcelona ambaye ni Marcus Rashford mpaka sasa hajasajiliwa kwenye mifumo ya ligi kuu hapo nchini Uhispania maarufu La Liga, na hatocheza mchezo wowote msimu utakapoanza mpaka pale ambako FC Barcelona watakapouza baadhi ya wachezaji kwa lazima ili waweze kumwachia nafasi mchezaji huyo Marcus Rashford kuweza kuorozeshwa kuna wachezaji watakaoshiriki ligi hapo nchini Uhispania upande wa FC Barcelona. Na vile vile ni kwamba ni rasmi sasa klabu ya Los Angeles imethibitisha kukamilisha usajili wa winga wa kutoka klabu ya Tottenham Hotspur ambaye ni Son Heung-min kwa ada ya paundi milioni 29 na mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo mchezaji huyo Son ameyama rasmi klabu yake ya zamani ya Tottenham Hotspur ambaye alidumu muda wa miaka 10 akifanikiwa kuchukua ubingwa wa Europa League mwaka uliopita. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza imemtambulisha rasmi mchezaji wao mpya mwenye uwezo wa hali ya juu raia kutoka Brazil ambaye ni Estevao, ambaye mchezaji ametokea katika klabu ya Palmeiras ya huko nchini Brazil. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante msikilizaji, unaendelea kusikiliza redio ya kijamii Kivu na huu ni muda mzuri wa uchambuzi wa habari. Unatupata vema kabisa kunako masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Mwenga. Vitu vingi vya nyumbani vimeripotiwa kuteketea baada ya nyumba kadhaa kuungua kwa moto ambao bado chanzo chake kujulikana siku ya ine ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Ilinda tarafani Mwenga. Mashirika ya kiraia eneo hilo yatoa mkono wa pole kwa wahanga wa majanga hayo ya moto. Kwake Mukamba Milengi Hari, mkuu kiongozi wa shirika la raia kwa muda tarafani Mwenga, ameanza kwanza kutoa picha ya hali ilivyokuwa huku akionyesha hali yao wahanga baada ya kupatwa na majanga hayo ya moto.
Ni kweli kwamba ndani ya mtaa ya Mwenga, ndani ya muji Ilinda, usiku ya kukuchia tariki 6 hadi tariki 7 saa 5:30 za usiku, nyumba ine zilichukua moto kwa visababu ambavyo bado kujulikana. Nyumba ya Muhanga Maombi ilichukua moto, ambaye alikuwa napangia Bwana Songa. Nyumba ya ndugu Pascal Masamba ikachukua moto. Nyumba ya mwananchi Kilosho Nafire ikachukua moto, na nyumba ya mwananchi Molonda Elizabeth ikachukua moto. Kwa yale ambayo yamepitia ndani ya village hii ya Ilinda, groupement ya Bamunda, ni nyumba ine ambazo zimechukua moto, na kweli vitu vyote viliungua ndani, lakini tuseme aksante kwa Mungu, maana hakuna, ingawaje kwa hali hiyo ilikuwa ngumu zaidi na watu walikuwa wanapumzika ndani, lakini wote wametoka salama. Hakuna habari yoyote ya maafa ya watu ambayo ilijichomoza. Kwa ajili ya hiyo, sisi shirika la raia mtaani Mwenga tumesi na kutoa ombi kwa wale wafadhili ambao wangelipatikana mahali mbalimbali kuweza kusikilia huruma hizi nyumba ambazo hizi jamaa ambazo zimebakia katika heka heka, hali ya heka heka, hawajui la kufanya, maana vitu vyote vimeharibikiwa ndani na vyote vimeteketea kwa moto.
Upande mwingine ameomba kwa raia kufanya angalisho juu ya moto wa sola pamoja na betri ili kuepuka madhara ya nyumba kuungua mara kwa mara. Mukamba Milenge Hari amerejea mara tena.
Kadhalika tuliweza pia kutoa ombi kwa wakaaji wote ambao wanatumia umeme ndani ya nyumba yao kwa njia ya pano na mabatri mbalimbali. Installation za hizi moto, kutengeneza hizi moto ilikuwa naomba wale ambao wafundi stadi ambao wanajua kuifanya ndipo wakuwe wanaifanya, kuliko kila mtu tu mwenyewe anajiweka ndani kuingilia jambo lile na kuanza kufanya hii tendo la kuweka moto munyumba bila kujua matokeo. Tunaisema kwa sababu ndani ya teritwari ya Mwenga anantie manafasi nyingi sana imeripotiwa nyumba kuungua, nyumba kuungua bila kujua chanzo cha nyumba hizo kuungua. Ndio maana tumetoa hii shauri kwa wakaaji wote wa mtaa ya Mwenga kwamba wanapofanya installation ndani ya nyumba zao Wawe wanahitaji wale wafundi ambao wanaelewa jambo hili kwa kuepukana na hii jambo ambayo inaendelea kuleta madhara ndani ya mtaa ya Mwenga. Kwa ukweli, wapendwa, tunawasihi sana wale wafadhili wetu niveau national, niveau international, wapime vraiment kusaidia hawa watu ambao wanakuwa katika hali ya mashaka na kukata tamaa.
Kwenye ripoti za ripota wetu huko jimboni Tanganyika mjini Kalemi, wanamgambo wa kikundi cha Fimbo na Fimbo wanaoongozwa naye Michel Bitonto ambao walijisalimisha mikononi mwa serikali ya jimbo la Tanganyika wanaeleza kupitia wakati mgumu sehemu waliowekewa na serikali na kutishia kurudi porini endapo serikali haitotoa suluhisho kwa matatizo yao. Olombwe DJ Doctor, mwanaripota wetu wa huko Kalemi, na ripoti kamili.
Wanamgambo wa zamani wa Fimbo na Fimbo kuongozwa naye jemadari aliyokuwa anajitangaza Michel Bitonto, ambao wanakuwa wanapiga kambi maeneo ya Kasama, kijiji kinachokuwa napatikana kwenye kilomita zaidi ya 20 kusini mwa Kalemi mjini. Wanakuwa kabisa naelezea kupitia hali ngumu ya maisha. Wanazungumzia hapa kwamba wanakuwa ni pamoja na ukosefu wa chakula, ukosefu wa kufikia vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu na hata vilevile mavazi na hata vilevile makao yenye kustahili. Wanamgambo hao wa zamani wanakuwa naomba kwa viongozi wa jimbo la Tanganyika kuchukua utaratibu uliokuwa bora ili kuipatia suluhu changamoto wanaokuwa wanakabiliana nayo.
Tangu tulitoka tunateswa sana. Kitu cha kwanza tunateswa chakula, tunalala nje, baridi tangia le 25 mwezi ene tulitoka, maisha yetu ni mbaya zaidi. Wakati tuliotoka kuna chochote kinachoendelea wala visite hakuna. Chakula tuko tunapokezwa ni 10 sacs 15 sacs, na tushapokea chakula ni mara mbili kwa gouverneur mwenyewe tulipata kwa mwezi 50 sacs. Hapo tulikuwa tunapata ni 10 sacs, 10 sacs mu 1600 personnes inaweza kufanya kazi gani? Magonjwa inatusumbua sana, tunakufa kama vile hatuko Bakongomani, na japokuwa tulitoka kupori kwa ajili ya kuleta usalama, tunajiuliza ukweli, ujio wetu ni kukwaza serikali au ni kufurahisha serikali?
Wanakuwa natishia wakieleza kwamba kama hali itaendelea kubakia kuzorota, wanaweza kushawishika kurejea tena ndani ya mapori na kuendeleza kazi zao.
Pamoja na hiyo hatua inaanza tusumbua, inaanza tupashia mawazo sisi turudie kupori. Tunaona tunakufa sana, tushajihesabia, tushapoteza banduku wetu munane baisha kufa. Ni vile niko nasema maiti iko nalala pale kwetu kukaya Kasama, baba mzima nalala pale, anaacha bibi na batoto, ili yote kukosa matunzo. Naona serikali inatuachilia basi, wakati tutarudia kupori, serikali isikamate lawama kama hatukutoka kwa usalama, tulikuja kwa ajili ya kunyanyasa. Hapana, kufuatana serikali inatumaliza, serikali ni mbaya, itusababisha sisi kurudia.
Wanamgambo hao wapiganaji wa zamani wa kikundi Bitonto walikuwa kisha mazungumzo na serikali ya jimbo la Tanganyika na amua kabisa kuondoka ndani ya mapori ambako walikuweko naishi na kuendesha matendo kadhaa dhidi ya raia, na tangu hapo wanakuwa nawekwa maeneo ya Kasama, na hiyo ni kwa kusubiria utaratibu utakaokuwa unachukuliwa na serikali kwa ajili ya maisha yao ya baada ya wao kuachana na masuala wanamgambo. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Kindu, mji mkuu wa jimbo la Manyema, askari polisi wawili wametiwa mbaroni mjini Kindu kwa kuendesha vitendo haramu, mmoja akishutumiwa kumbaka mfungwa wa kike gerezani na mwingine akishtakiwa kwa wizi wa mbuzi. Vitendo vyote hivyo viliendeshwa katika kijiji cha Elila tarafani Kahilo, tarafa lenye kupakana na tauni ya Kindu. Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu na ripoti zaidi.
Wa askari polisi wa moja kunako tarafa la Kailo pamuji Elila wanajiongoza vibaya uko. Mmoja kati yao aliweza kubaka mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwenye mnyororo, na kisha kumbaka aliweza hata kupasua mavazi yake. Katika mapambazuko, mwanamke ule aliweza kupika hoi na hata viongozi wa panafasi waliweza kushika ule polisi. Shirika la raia ya mahali ilitoa mrambi yake na kuomba Viongozi wa jimbo la Maniema wafuatilie jambo hiyo. Wilima Patrice Kapamba ambaye anakuwa kiongozi makamu wa shirika la kiraia analeta mwangaza kwa ajili ya jambo hiyo.
Kwenye jela ya huko Elila kulikuwa mwanamke moja mwenyewe balimufunga busiku mwenye banaita Deposta kujina ya Shabani Mufaume, akamuingilia huyo mwanamke na kumubaka, na wakati alienda kumubaka wakubwa wake wakafika na kumukuta kwa hii kitendo, alipasulia huyu dada manguo yote na kumubaka. Na njo maana tunaomba kwa wakuu viongozi wapate kufuatilia hii maneno na kuweza kulinda hii madroit ya wanawake.
Tambueni ya kwamba katika hiyo hiyo mji wa Elila polisi mmoja ambaye ananyanyasa raia kwa vitendo ya wizi aliweza kukamatwa yeye mukuiba mbuzi. Kwa mara ya pili, kiongozi makamu wa shirika la raia anazungumza.
Kuna kijana moja mwenye wanatoka kumkamata sasa hivi kula polisi anaingia, lakini yeye raia ya pale Elila nasema kama ni mwizi wa zamani sana, kazi yake ni kuiba, na njo hiyo busiku na yeye balimkamata na mbuzi ya watu. Wanasema kama polisi haiko fasi yenyewe, wanaenda kutupa kila mtu, inakuwa sawa vile poubelle. Ndio maana wanasema huyu polisi anaenda kuingia pale ni kutafuta wakati yenye banamkamata mwa hiyo kitendo, na yeye anabrandire ile qualité yake ya bupolisi, na population nasema wakuu viongozi wahusike na hii maneno na kuwatoshea huu kijana, sababu anasumbua sana.
Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu.
Na kwenye habari ya kitaifa, kesi inayomkabili waziri wa sheria na mlinda mihuri Constant Mutamba imesikilizwa Jumatano hii ya tarehe 6 Agosti, ambako majaji wawili wamejiondoa kwa hiari kwenye kesi hiyo. Mengi zaidi naye Safari Alimasidilwe.
Naam. Polepole kesi inayomkabili waziri wa sheria Constant Mutamba inaelekea ukingoni. Usikilizwaji wa kesi hiyo uliendeshwa Jumatano hii Agosti 6, ulijumuisha mashahidi na kuarifu waliotajwa na mawakili wa mshtakiwa ambaye ni Constant Mutamba na wakili mkuu. Mwisho wa usikilizaji wa kesi, mahakama iliridhika na maoni ya mashahidi na inapendelea kupita kwenye hatua ya hoja ya maombi hayo. Kulingana na mwenyekiti wa muundo huo, wale ambao hawakuweza kupita kutoa ushahidi hawataitwa tena. Muda mfupi kabla, majaji wawili waliopangwa na mshtakiwa Mutamba walijiondoa kwa hiari katika kesi hiyo na kupelekea wengine wawili kujumuishwa. Katika barua yake iliyoelekezwa kwa karani mkuu wa korti ya utenguzi, Constant Mutamba anaonyesha kuwa majaji hao wawili walikuwa na upendeleo na uadui dhidi yake. Kulingana na mshtakiwa, mahakimu wengi pamoja na majaji walioshawishi wajaribu kuharibu mageuzi yake yaliyofanywa katika sekta yake, ambako pia walitaka kumhukumu kwa gharama zote zile. Wakati wa usikilizaji huo, waziri wa zamani wa sheria Rose Mutombo na Profesa Amisi Heradi, mkurugenzi wa kampuni, walifanya mana zao kama wafuatiliaji. Bolema Kombozi Jera, mkuu wa idara ya sheria na mlinda mihuri katika mkoa wa Tshopo, alisema alikuwa ametembelea tovuti iliyochaguliwa kuweka gereza ambalo linapaswa kujengwa huko Kisangani kama ilivyopangwa na waziri wa sheria Constant Mutamba. Mkuu wa idara hiyo alisema kwamba waziri Constant Mutamba alimshirikisha wakati wa kupita kwake Kisangani kuhusu kujenga gereza katika makao makuu ya Tshopo. Tukiachana nayo, habari zingine kutoka huko Ubelgiji ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje, Biashara na Maendeleo ya Ubelgiji imewashauri raia wake kufanya safari zisizo za msingi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo ni kutokana na hali ya usalama katika majimbo hatari katika eneo la mashariki, haswa huko Ituri, Tanganyika, Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa sababu ya hali tete na hatari, safari zisizo za msingi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazipaswi kufanyika kwa sababu ya mzozo wa silaha katika majimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini na hali ya usalama katika majimbo ya Ituri, Tanganyika, Manyema na Tshopo. Safari zote kwa majimbo haya bado hazipendezi, ilisema taarifa hiyo kutoka katika nchi ya Ubelgiji. Ubelgiji na Marekani kwa mara ya pili mwaka huu zimeiweka DRC kwenye orodha ya nchi zilizo hatari kwa usafiri wa kiwango cha 4 jamii ya hali ya juu, na hivyo kuwashauri wa Marekani wasiende huko kwa sababu ya hali hatari za mitaa na uwezo mdogo wa kukabiliana na majanga. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Mwishowe, kwenye habari za kimataifa, nchini Burundi, mwanasiasa wa Burundi Mheshimiwa Agathon Rwasa ameitaka serikali kukaa pamoja na wananchi na wadau mbalimbali katika kutathmini mustakabali wa nchi hiyo. Bwana Rwasa amesema kuwa hatarajii mabadiliko makubwa katika maendeleo kutoka kwa serikali mpya ambayo imetangazwa hivi karibuni. Kutoka Burundi, Bukuru Elias Daniel anaangazia undani wa ripoti hii.
Amesema hayo baada ya kutangazwa kwa serikali mpya ambayo imeundwa na mawaziri 13, akisema kuwa hakuna matarajio makubwa katika mabadiliko ya serikali hiyo, huku akiitaka serikali kukaa pamoja na wananchi katika kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikumba nchi ya Burundi.
Tarajii kwamba watafanya vyema kuliko walivyokuwa wakifanya, kwa sababu tatizo tulilo nalo msingi wake ni kutokuelewa, kwa chama tawala na kuweza kutofautisha maslahi ya taifa na maslahi ya chama. Wao wamekalia tu maslahi ya chama na si maslahi ya chama. Kusema chama bali ni maslahi ya viongozi wa chama, si maslahi ya wananchi, si maslahi ya wanachama wote. Kwa hiyo pale ambapo maslahi ya wananchi hayazingatiwi, hofu ni kwamba hali inaweza ikadorora, na ningewashauri wawe makini, watafute kukaa meza moja na Warundi wengine, kwa sababu taifa ni letu sote na ni vema sote tushiriki katika kuiendeleza. Kubadilika kitabadilika, lakini kwa njia iliyo kinyume na matarajio ya, kwa sababu miaka 5 iliyopita tumeshuhudia kauli ambazo hazikufuatwa na vitendo. Miaka 5 iliyopita hatujaona mkakati wowote wa kuinua uchumi wa nchi. Miaka 5 iliyopita hatujaona serikali ikijikita katika kupatia thawabu matatizo ya nchi. Yaani tumeshuhudia miaka 5 ambapo kiukweli tumekuwa na serikali legevu sana ambayo imekalia tu kutafuta maslahi ya wale walioko madarakani tu na sio kutafuta maslahi ya taifa, sio maslahi ya wananchi. Kwa hiyo mfumo wa utawala ukiwa ndio hivyo na hautarajii kubadilika, tutarajieje kwamba kuna mabadiliko yoyote yatakayokuja eti kwa sababu wameteuliwa wengine, eti ni sura mpya? Ni sura mpya, lakini jezi ni lile lile.
Ametoa wito kwa serikali kukaa pamoja na wananchi katika kutathmini namna ya kutengeneza mustakabali wa nchi.
Kiukweli, kuangalia hali ya nchi ilivyo kwa sasa, naweza nikarudia kile nilichokisema nikiwa bungeni mbele ya waziri mkuu ambaye sasa hivi ni mkuu wa seneti, kwamba ukiangalia matatizo yaliyoko nchini, thawabu iliyopo ni kwamba wananchi tukae pamoja, serikali na wadau wengine wote, tutathmini hali ya nchi na kwa pamoja tuweze kutengeneza mustakabali wa nchi, la sivyo nchi haitoweza kuinuka, itaendelea kudidimia tu.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Hadi hapo mpenzi msikilizaji, ndipo ninaweka nukta kunako uchambuzi wa habari asubuhi ya leo. Niweze tu kukushukuru kwa vile umekuwa nami mwanzo hadi tamati. Mimi ni Izake Mulucha Ashibe, upande wa pili ulishikiliwa naye Merci Mbelechi. Hadi wakati mwingine na kuaga nikisema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.